Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Ni karata ya pili ya Songea United kunako mashindano ya Championship mwaka 2024 2025. Hii leo akishuka dimbani dhidi ya Bigman FC katika uwanja wa Majimaji, mchezo huu ukikamilika kwa Songea United kupata alama tatu muhimu na kujikusanyia jumla ya alama 6 kwa ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya Songea United katika mchezo wa leo yakifungwa na Cyprian Kipenye kwa njia ya mkwaju wa penalty, huku goli la pili likifungwa na Ramadhani Kiparamoto na kufanya dakika 90 za mchezo huo kukamilika kwa Songea United kupata ushindi wa magoli 2-0. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, hawapa makocha wa timu zote mbili akiwemo kocha mkuu mwenyeji wa timu ya Songea United Ivo Mapunda wanaeleza namna ambavyo wamezitazama dakika 90 za mchezo wa leo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kupata pointi tatu, na awali kama tulivyosema tumemuomba na ametupatia kile ambacho tumekifanya. Na kikubwa zaidi ni wapongeze Bigman kwa kuleta upinzani mkubwa sana. Kipindi cha kwanza waliweza kutuzuia na waliweza kuhakikisha kwamba hawatupi nafasi, na ilikuwa ni ngumu sana kwetu kuweza kupita hasa katikati. Na kipindi cha pili tumeenda mapumziko, nilijaribu kufanya maongezi na wachezaji wangu kuambia kwamba namna ambavyo tunatakiwa tucheze ni kuhakikisha kwamba tuna dominate katikati, lakini ni kutokuwapa nafasi, na ilipelekea mpaka nimefanya mabadiliko kuwatoa Kijo, lakini ameingia Chamungu, lakini pia ameingia Niko, wale ambao wamekuja kufanya mabadiliko makubwa. Na baada tu ya kuingia tumeweza kupata goli la kwanza kupitia penalty, lakini goli la pili pia ambalo amefunga Ramadhani Kipara, goli la set pieces, ni kitu ambacho tumejaribu kuangalia udhaifu wao uko wapi. Kipindi cha kwanza mipira kama miwili mitatu imeweza kupita, kama tungekuwa makini sana hasa kwa strikers, manake tungeweza kupata goli nyingi zaidi. Kwa hiyo kipindi cha pili wameongeza umakini na kuweza kupata goli mbili. Kikubwa zaidi ni kwamba kama nilivyosema, tuliingia kwanza kwa kuwaheshimu Bigman kama ni timu ambayo wana wachezaji wazoefu, na kikubwa zaidi tumewaheshimu na tumetumia zile nafasi ambazo tumezipata, lakini pia kuhakikisha kwamba tuna dominate upande wa katikati na kutokuwaruhusu wao wacheze. Kipindi cha pili dakika kama 20 25 hizi za mwisho tumefanya domination, na baada ya kumuingiza Hafidhi ambaye ameenda kufanya cool up kwenye upande wa katikati na kuweza kudominate, na mpaka dakika 90 zinaisha tumeweza kutokuwa kwenye pressure zaidi.
Mwalimu, baada ya michezo miwili nyumbani, sasa ni ugenini, ni dhidi ya African Sports Morogoro pale Jamhuri, lakini pia dhidi ya Mtibwa Sugar. Na vipi kuelekea katika michezo hiyo baada ya kufanya vizuri ukiwa nyumbani?
Kikubwa zaidi nadhani tuta focus hasa ni tactical discipline hasa kwenye mechi zetu, hasa tunapocheza away, kwa sababu playing away kunakuwa na ugumu fulani kwa sababu ya mazingira, lakini pia viwanja, lakini pia mtu anacheza nyumbani kwake anakuwa na confidence zaidi. Kwa hiyo zaidi tutakuwa na tactical discipline kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa mengi hasa tunapokuwa ugenini, lakini pia ni kuhakikisha tunamsoma mpinzani wetu ni namna gani anacheza na ni mbinu gani anatumia hasa anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwenda kuona ni namna gani ambavyo mpinzani wetu anacheza, na mbinu ambazo tutazitumia nadhani zitakuwa ni mbinu ambazo zaidi itakuwa ni kuhakikisha kwamba hatuwezi kuwapa nafasi zaidi ya sisi nafasi tutakazozipata na kuzitumia.
Naitwa Salihina Mjengwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Kipindi cha kwanza plani yetu ilikuwa ni kuwabana Songea kwenye maeneo ambayo tunajua kabisa watakuja watatushambulia kwa nguvu. Tukatengeneza mfumo wa watatu nyuma, watano, wawili mbele. Tulifaulu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulivyokuja wenzetu walibadilika katika mfumo ule sisi tulikuwa tukicheza, wao waliongeza nguvu, wakaongeza kasi, wakasababisha makosa yakawa mengi sana kwenye kwetu mpaka tukakozi penalty. Baada ya kupata penalty, nafikiri hali ya mchezo ikabadilika, wachezaji wetu wakawa wamepaniki, tukakosa umakini, wakapata goli la pili.
Na mwalimu, michezo yenu miwili ya ugenini katika alama 6 mnaondoka na alama 1 ambayo mlipata kule Mbeya, na hapa Songea mnapoteza alama zote tatu. Mnakwenda nyumbani vipi sasa kuelekea katika michezo mingine ya nyumbani pale Ilulu Lindi?
Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia kazi haya makosa tuliyokona nini. Game ya away ni tofauti na nyumbani. Nyumbani tunakwenda kupanga pamoja na kuzuia, lakini silaha kubwa ni kushambulia. Tofauti tunavyocheza away, unaona hata mfumo ulikuwa ni tofauti. Sehemu kubwa tulikuwa tunajilinda. Kwa hiyo tukienda nyumbani, Mungu akitujalia tukiwa na afya njema, tutabadilisha mfumo na hata kikosi pia kitabadilika kwa ajili ya kupata matokeo.
Mwalimu, ukitazama katika timu ya Bigman ina wachezaji wenye uzoefu wengi sana. Kwa asilimia kubwa leo wengi wao walikuwa nje. Shida ilikuwa ni nini? Ni kupumzisha wachezaji kuelekea katika mechi za nyumbani au la ilikuwa ni majeruhi, wagonjwa na kadhalika, kama nini ilikuwa labda kiufundi na vitu kama hivyo?
Kama nilivyokuambia awali kwamba kila game ina plani zake. Game ya away tunahitaji kutumia nguvu, mikimbio mingi, na hiyo inafanyika zaidi kwa vijana. Wakongwe ni plani. Umeona? Kwa hiyo tunajaribu kupunguza, tumechanganya walio wenye uzoefu zaidi. Nafikiri tutawatumia zaidi kwenye game ambayo tunahitaji matokeo ya pointi 3 zaidi.
Goli la leo kwa njia ya penalty ni goli la pili kwa Cyprian Kipenye, akiwa tayari amekwisha kuandika magoli mawili katika mechi mbili ambazo amecheza za championship msimu huu. Hapa tukapata fursa ya kupiga naye story na yeye anaeleza hiki kinachoendelea kina maana gani kwake.
Mechi ya leo ilikuwa ngumu kwa sababu tumecheza na wachezaji ambao wana experience, wameshacheza daraja ya kwanza, wameshacheza Premier, wengine mpaka mashindano ya kimataifa wamecheza. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana, ndio maana umeona kipindi cha kwanza tumeweza kustruggle kwa sababu pia tuliingia kipindi cha kwanza kwa kuwaheshimu kwamba wale wametuzidi wana kila kitu, kwa hiyo lazima tuingie tuwasome. Ndio maana kipindi cha pili mwalimu akabadilisha mfumo, tumeanza kucheza na kupata nafasi ya kuweza kufunga magoli mawili.
Na ukitazama kipindi cha pili, baada ya mabadiliko pia timu ilibadilika sana. Labda hamasa ambayo mlikuwa mkipeana ndani ya uwanja ilikuwaje na namna ambavyo mlikuwa mnapeana majukumu pia ilikuwaje, Kipenye?
Sisi tulivyoambiana kwamba iwe jua iwe mvua, mechi ya leo lazima tupate pointi 3 kwa sababu tuko nyumbani, tukipata pointi 1 tumefungwa. Kwa hiyo kila mtu ajitoe kadri anavyoweza, tukumbushane katika majukumu, tuambizane, tuongee sana. Ndio maana tuliweza kucheza vile kwa sababu tulikuwa tunakumbushana, tunaongea sana na kila mtu aliamua kujitoa kadri ya uwezo wake.
Mechi mbili magoli mawili kwako, hii unaizungumziaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu maana yeye ndo anapanga, kwa sababu mimi nakuja uwanjani kuisaidia timu. Hii ya kufunga inatokea, ikitokea nafunga, lakini jukumu la kwanza mimi ni kuisaidia Songea United katika mipango ambayo tumepanga wachezaji pamoja na viongozi.
Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate up to date za matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante, chao.